Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi. Bado tupo katika kitabu cha Alfu Lela U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Nitarudia sehemu iliyopita na kuendelea na sehemu itakayofuata.
بألف ليلة وليلة.
Kufika hapo, Dunyazadi akasema, usiku ule Khalifa akaupitisha na bibi harusi mpya ambaye asubuhi ya pili naye alimtunukia kasri lake mwenyewe ambamo alihudumiwa na wajakazi maalum. Kufika hapo, Dunyazadi akasema, ama kusema kweli, dada yangu mpenzi, visa vya mawalii watatu na wale wasichana watano ni vya ajabu kweli. Ndipo Shahrazadi akajibu, hivyo si vya ajabu zaidi kuliko hivi vingine ninavyodhamiria kukuhadithia, kama Seidi yangu ataniruhusu, hasa kisa kimoja kuhusu matufaa matatu. Bila kusitasita, Sultan Shahriar aliyevutiwa sana na visa vya Shahrazadi akajibu, endelea tu msikilizaji, na wewe endelea tu kusikiliza Alfu Lela U Leila.
بألف ليلة وليلة.
Kisa cha matufaa matatu. Ewe mfalme mtukufu, akaanza Shahrazadi, inasemekana kuwa usiku mmoja Khalifa Harun al-Rashid alimwita waziri wake mkuu Jafar, akamwambia, ningependa tuongozane mjini tukasikiliza yaliyo mapya na tujue fikra, mawazo na maoni ya raia zangu kuhusu jinsi kadhi mkuu wa jiji hili anavyoendesha kazi yake ya ukadhi na kama kuna yoyote anayelalamika juu ya hukumu zake. Waziri Jafar na toashi mkuu Masruri wakaongozana na khalifa wao hadi sokoni na madukani. Mwisho wa barabara moja wakamwona mtu mmoja mwenye nyavu za kuvulia samaki kabeba kikapu kichwani na huku kashikilia ufito mrefu. Khalifa akamwambia Jafar, bila shaka yule ni mtu maskini mwenye shida. Khalifa akamwendea yule mvuvi akataka kujua yeye ni nani, anakotoka na anakokwenda. Yule mtu akajibu, bwana wangu, mimi ni mvuvi mwenye mke na watoto niliyetoka kwangu alfajiri kwenda kuvua, lakini kwa bahati mbaya sikuambua kitu. Hivi sasa naelekea nyumbani kwangu. Khalifa akamwendea yule mvuvi akataka kujua yeye ni nani, anakotoka na anakokwenda. Yule mtu akajibu,
بألف ليلة وليلة.
bwana wangu, mimi ni mvuvi mwenye mke na watoto niliyetoka kwangu alfajiri kwenda kuvua, lakini kwa bahati mbaya sikuambua kitu. Hivi sasa naelekea nyumbani kwangu. Kusema kweli, maisha ni magumu sana. Hapa nilipo sijui mke wangu na wanangu watakula nini leo. Je, akauliza Khalifa, utaongozana nasi tena hadi huko kwenye mto Tigris ukajaribu tena bahati yako? Huenda kwa ajili ya kuongozana nasi safari hii ukafanikiwa, na kuahidi nitakupa dinari 200 kwa chochote kile utakachokivua. Yule mvuvi akakubali, akasema kwa furaha, vema Saidi yangu. Basi wakaongozana mpaka kwenye mto Tigris. Yule mvuvi akazitupa nyavu zake mbali mle mtoni, akasubiri. Baada ya muda akazivuta. Zilipotoka akaona zimenasa sanduku. Kama alivyoahidi, Khalifa akampa yule mvuvi dinari 200. Khalifa akalichukua lile sanduku lililobebwa na Masruri mpaka kwake. Walipofika kwenye kasri wakalifungua. Ndani wakaona mna kapu lililoshonwa kwa nyuzi nyekundu. Walipokata ule uzi wakaona mna busati. Walipolifunua wakaona blanketi lililofungwa madhubuti. Walipolifungua na kulifunua, la haula, wakaona mna vipande 9 vya mwili wa msichana mzuri ajabu. Walipofika kwenye kasri wakalifungua ndani wakaona mna kapu lililoshonwa kwa nyuzi nyekundu. Walipokata ule uzi wakaona mna busati.
Walipolifunua wakaona blanketi lililofungwa madhubuti. Walipolifungua na kulifunua, la haula, wakaona mna vipande 9 vya mwili wa msichana mzuri ajabu. Khalifa kuona vipande vile akashtuka,
بألف ليلة وليلة.
akamgeukia Waziri Jafar akamwambia kwa hasira, waziri mkuu gani wewe usiyeyajua yatendekayo katika mji wangu? Msichana mzuri kama huyu anauawa kikatili katika milki yangu, halafu anakatwakatwa vipande na kutupwa katika mkondo wa maji ya Tigris bila we kujua. Nataka kumlipizia kisasi kwa kumwadhibu vikali yule aliyemuua. Kwa hiyo haraka sana nenda ukamtafute muuaji. Kama hukumleta mbele yangu kabla ya siku 3, na hapa nitakuadhibu wewe adhabu ya kifo. Baada ya kufoka vile, Khalifa akatoka kwa hasira kenda zake. Waziri Jafari akawa hajui la kufanya. Akajiuliza, ya Rabbi, nitampata wapi muuaji wa msichana huyu? Basi akatoka akaenda zake nyumbani kwake. Akakaa huko kwa muda wa siku 3 akiwaza na kuwazua la kufanya. Siku ya 3 baada ya sala ya dhuhuri, Khalifa akamtuma mtu kwenda kumwita Waziri Jafar. Alipofika akamuuliza, je, yuko wapi muuaji wa yule msichana? Seidi yangu, akajibu Jafar kwa unyenyekevu, nitampata wapi aliyemuua yule msichana? Kusikia vile, Khalifa akafoka. Akaamrisha kesho asubuhi Waziri Jafar anyongwe hadharani mbele ya kasri la Khalifa, na kwamba yoyote anayetaka kushuhudia kifo hicho ahudhurie.
بألف ليلة وليلة.
Asubuhi ya pili halaiki ya watu ikajikusanya. Waziri Jafar akatiwa kitanzi shingoni, mnyongaji akawa anasubiri tu ishara kutoka dirishani kwa Khalifa. Ule umati wa watu uliohudhuria ukaanza kumlilia Waziri Jafar. Mara akajitokeza kijana mmoja kutoka kundini. Alikuwa amevalia libasi maridadi na alikuwa na uso wa kupendeza. Baada ya kujisukuma mbele ya ule umati wa watu uliohudhuria, akasimama mbele ya Waziri Jafar. Akaubusu mkono wake akatamka, ewe Waziri Mkuu Jafar, nimekuja kuokoa maisha yako. Yule kijana akamgeukia mnyongaji akamwambia, mwachie Waziri Jafar, badala yake uninyonge mimi, kwani mimi ndiye niliyemuua yule mwanamke kijana. Kutamka tu maneno hayo, mara akatokea mzee mmoja mwenye mvi tele kichwani. Akajikokota mpaka mbele ya Waziri Jafar akisema,
بألف ليلة وليلة.
ewe Waziri Mkuu, usiamini maneno ya huyu kijana. Si yeye aliyemuua yule mwanamke kijana, bali ni mimi. Kwa hiyo kama kuna wa kuadhibiwa kwa kosa hilo, si mwingine isipokuwa ni mimi. Aliyeua, aliyeua, akatamka tena yule kijana, si mwingine isipokuwa mimi. Yule mzee akamwambia yule kijana, mwanangu, mimi ni mzee niliyekwisha choka na maisha ya dunia. Wewe bado shababi ambaye hujaonja maisha. Kwa nini uhatarishe maisha yako? Mimi niko tayari kufa kwa kosa la kumuua yule mwanamke kijana, kwani toka kufa kwake sitaki tena kuishi. Kusikia mabishano hayo, Waziri Jafar ambaye alikuwa ameshatolewa kile kitanzi shingoni akashangaa. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Wote wawili akawachukua moja kwa moja mpaka kwa Khalifa Harun al-Rashid. Alipofika huko, akajitupa mbele ya kiti cha enzi, akaibusu sakafu, akasema, Seidi yangu, nimewaleta watu hawa wawili ambao kila mmoja wao anadai kuwa yeye ndiye alimuua yule msichana. Khalifa akawatazama kwa makini, halafu akawauliza, kati yenu ni yupi aliyemuua yule msichana na kumkata vipande vipande na kumtupa mtoni?
Saidi yangu, akajibu yule mzee, si mwingine isipokuwa mimi. Yule kijana naye aliporudia maneno yale yale, Khalifa akamwamrisha Waziri Jafar awachukue wote wawili akawanyonge. Lakini Jafar kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye busara akasema, ewe Saidi yangu, kwa kuwa ni mmoja wao tu ndiye aliyeua, itakuwa si haki kumuua wa pili asiye na hatia. Hakika si mwingine isipokuwa ni mimi ndiye niliyemuua yule msichana. Nikamfungia vizuri kwa blanketi, nikamfunika kwa busati, nikalitia ndani ya kapu nililolishona kwa uzi mwekundu. Halafu nikalitia ndani ya sanduku nililolitosa katika mto Tigris. Akatamka yule kijana, kwa hiyo hakika ni mimi ndiye muuaji ninayestahili adhabu hiyo ya kifo.
بألف ليلة وليلة.
Khalifa akauliza kwa mastaajabu makubwa, kwa nini umemuua na kujisababishia adhabu hii ya kifo? Oh, Saidi yangu, akajibu yule kijana, huyo msichana alikuwa ni mke wangu na mama wa watoto wangu wanne. Huyu mzee unayemwona hapa ni ami yangu ambaye ni baba wa marehemu. Alinioza binti yake wakati binti yake alipokuwa mwanamwari. Tukaishi kwa furaha na kwa mapenzi yasiyokuwa na kifani kwa muda wa miaka 11. Kwa muda huo mke wangu alinizalia wavulana watatu na binti mmoja. Siku moja baada ya kuugua kwa muda, hali ya mke wangu ikadhoofika. Akaniambia, mpenzi binamu yangu, ningependa unitekelezee ombi moja. Bila shaka yoyote mpenzi wangu, nikamjibu huku nimekalia pembe ya kile kitanda alichokilalia mke wangu. Hata kama una matakwa 1000 niambie nami nitakutimizia. Nina uchu wa tufaha, akaniambia. Ningependa sana nilinuse ili nilionje ijapokuwa kidogo tu. Nikishafanya hivyo roho yangu itaridhika kufa.
بألف ليلة وليلة.
Mungu apishe mbali, nikamwambia mke wangu nikiongeza, matakwa yako insha Allah nitayatekeleza. Basi nikaliingia jiji la Baghdadi kumtafutia mke wangu matofaa, ijapokuwa moja tu, lakini kote nilikokwenda kuuliza sikuweza kupata hata tufaa moja. Nilikuwa radhi kulipa gharama yoyote kupata tufaa moja, lakini wapi? Kusema kweli, nilisikitika sana kwa kutokumtimizia mke wangu lile ombi lake. Niliporejea nyumbani nilimwambia, mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu tu ndiye ajuaye jinsi nilivyolisaka hili jiji kukutafutia tofaa, lakini sikufanikiwa. Basi ikawa kila siku hali ya mke wangu inazidi kuwa mbaya kiafya, na mimi japokuwa nilijitahidi sana sikufaulu hata kidogo kumtimizia matakwa yake. Siku moja mzee mmoja mwenye bustani akaniambia, mwanangu, huwezi kupata tofaa popote isipokuwa katika bustani ya Khalifa iliyoko Basra. Niliporejea nyumbani na kumpasha habari mke wangu, nikafunga safari kuelekea Basra. Nikasafiri usiku na mchana, safari ya siku 15 ya kwenda na kurudi. Nikamletea mke wangu matofaa matatu yaliyonigharimu fedha nyingi kutoka kwa mlinda bustani ya Khalifa. Nilipomletea mke wangu hakuyajali, bali aliyaweka pale mezani karibu yake. Baada ya siku 10, hali ya mke wangu ikazidi kuwa mbaya. Siku moja wakati nilipokuwa dukani mwangu nikijishughulisha na bidhaa zangu, nikajiwa na mtumwa mmoja ambaye mkononi alikuwa na tufaa. Nikamuuliza, mtumwa mwema, umelipata wapi tufaa hilo ulilo nalo mkononi? Msikilizaji, Endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nimepewa na mpenzi wangu la Azizi aliye mgonjwa na ambaye ninatoka kwake sasa. Ameniambia kaletewa matufaa matatu yaliyomchukua mumewe safari ya siku 15 kwenda Basra na kurudi. Baada ya kula na kunywa, naye akanipa tufaa hili ambalo ni moja ya yale matufaa matatu. Ewe Khalifa wa waumini, niliposikia maneno hayo ulimwengu mzima ukawakiza mbele ya macho yangu. Bila kukawia, haraka nikalifunga duka langu nikaelekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu, huku nimejaa hasira. Nilipofika ndani nikayatafuta yale matufaa, nikashangaa kuona mawili tu. Nilipomuuliza mke wangu mahali lilipo lile tufaa la tatu, mke wangu akainua kichwa akanijibu kwa sauti dhaifu, sijui liliko. Hapo nikahakikisha kuwa yale aliyosema yule mtumwa yalikuwa maneno sahihi. Basi bila kusitasita nikafuta jambia langu kali, nikamsimamia mke wangu nyuma. Bila kutamka lolote, nikamshika nywele, nikamnyanyua, nikamfyeka kichwa. Baada ya kumkatakata vipande, nikamfunga vizuri ndani ya blanketi na busati, nikamshonea ndani ya kapu ambalo nililitia ndani ya sanduku, nikalitupa mtoni. Kwa hiyo mkuu wa waumini, niadhibu mimi, kwani jioni niliporudi nyumbani nikamwona mwanangu mkubwa analia. Nilipomuuliza sababu akanijibu,
بألف ليلة وليلة.
baba, leo asubuhi nilimuibia mama tufaa moja kati ya yale matufaa matatu uliyomletea. Nikaenda nalo barabarani. Huko nikakutana na mtumwa mmoja aliyeninyang'anya lile tufaa. Nikamlilia, ewe mtumwa mwema, tufaa hili ni la mama yangu, ni moja ya matufaa matatu yaliyoletwa na baba yangu kutoka Basra baada ya safari ya siku 15 ya kwenda na kurudi, ili amridhishe mamangu aliye mgonjwa. Kwa hiyo nakusihi tafadhali nirudishie. Lakini hakunirudishia. Nilipoyarudia maneno hayo mara mbili tatu, yule mtumwa akanipiga akaenda nalo. Kwa kumwogopa mama, mimi na ndugu zangu tukabaki nje ya jiji mchana kutwa. Kwa kuwa usiku umeanza kuingia, tumerudi nyumbani. Kwa hiyo nakusihi baba, usimwambie mama asije akaumwa zaidi. Niliposikia kauli hiyo kutoka kwa mwanangu aliyekuwa akitiririkwa na machozi, nikatambua kuwa nimemuua bure mke wangu mpenzi ambaye hakuwa na kosa lolote, na kwamba yule mtumwa alisema uongo mtupu na yote aliyoniambia aliyasikia tu kutoka kwa mwanangu. Wakati nilipokuwa nikilia kwa uchungu wa kumuua bure mke wangu, akatokea babake huyu ambaye nilimhadithia yote yaliyotokea. Sote wawili tukaomboleza kwa muda wa siku 3 kwa mkasa uliosababishwa na yule mtumwa. Na hicho, Khalifa wa waumini, ndio kisa changu cha kumuua yule mwanamke kijana mliyemvua kutoka katika mto Tigris. Kwa hiyo nazidi kukusihi uninyonge mimi mara moja, kwani sitaki tena kuishi kwa sababu ya kosa hilo kubwa nililolifanya.
بألف ليلة وليلة.
Khalifa kusikia kisa hicho akastaajabu sana, akasema, hakuna anayestahiki kuadhibiwa isipokuwa yule mtumwa. Basi Waziri Jafar akapewa tena siku 3 kwenda kumtafuta yule mtumwa, ama sivyo atanyongwa yeye. Siku ya 3 ilipowadia bila kumpata yule mtumwa, Waziri Jafar kabla hajaaga kwenda kunyongwa akamwita kadhi na mashahidi. Akaandika wasia wake kwa huzuni nyingi, akawaaga wanawe na mkewe. Wakati alipokuwa akiwaaga, mara akaingia mjumbe kutoka kwa Khalifa aliyeleta taarifa kuwa Khalifa alikuwa na hasira sana na kwamba wakati wa Waziri Jafar kunyongwa umewadia na kwamba anatakiwa afike huko mara moja. Wanawe na wote waliokuwemo mle nyumbani wakaanza kulia kwa huzuni. Wakati Jafar alipokuwa akiaga buriani, mara akaja binti yake mdogo aliyekuwa kipenzi chake.
Jafar akamkumbatia bintiye kifuani mwake, akambusu mashavuni, huku machozi yakimtiririka kwa kutengana naye na kwa kutengana na wanawe wengine na mkewe. Wakati alipokuwa akimkumbatia vile, Waziri Jafar akahisi kuna kitu kigumu kilichombana kifuani. Akauliza, ni kitu gani hicho kigumu ulichonacho mfukoni mwako binti yangu? Binti akajibu, ni tufaa alilokuja nalo Rihani mtumwa wetu, na ambalo ameniuzia kwa dinari 2 za dhahabu.
بألف ليلة وليلة.
Kusikia tufaa na mtumwa, Jafar akapaza sauti ya furaha, akamshukuru Mola, alhamdulillah. Akalichomoa lile tufaa mfukoni mwa binti yake, akalitambua, akasema, naam, huku ndiko kuokoka kwangu. Mara ile ile akamtuma mtu akamwite Rihani. Alipofika akamuuliza, Rihani, umelipata wapi tufaa hili? Yule mtumwa akajibu, bwana wangu, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sitasema tena uongo ila ukweli mtupu. Tufaa hili sikuliiba wala sikulipata popote isipokuwa siku chache zilizopita. Wakati nilipokuwa njiani nilimwona kijana mmoja akicheza barabarani ambaye alikuwa na tufaa hili. Baada ya kumnyang'anya akalia, akasema, bwana we, tufaa hili ni moja ya matufaa matatu ya mama yangu mgonjwa aliyeletwa na baba yangu baada ya safari ya siku 15 ya kwenda na kurudi Basra. Tafadhali nirudishie. Sikumrudishia, ila nilikuja nalo hapa nikamuuzia binti yako kwa dinari 2 za dhahabu. Na huo, bwana wangu, ndio ukweli wa hilo tufaa. Msikilizaji, ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abeid. Usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Alfu Lela U Leila.